Tuliona kipindi cha huku nyuma, pamoja na kwamba mpaka sasa pia tunaona kwamba nchi zingine zinahangaika, kila sehemu zinahangaika. Sisi tumekaa hapa hatujavaa hata barakoa. Nchi zinahangaika kila sehemu, na wale ambao wanafuatilia kwa vizuri kabisa zile taratibu za Shirika la Afya la Dunia, kila sehemu wanavaa barakoa, lakini kila siku wanakuambia limekuja wimbi la pili, limekuja wimbi la tatu, sijui ataendelea huko, hatujui ataisha lini. Lakini sisi Tanzania, pamoja na kwamba tatizo hilo sio kwamba halipo, lipo, lakini angalia maisha tunayoishi hayafanani na nchi zingine. Mpaka watu wengine wanasema inaonekana Watanzania ni kama kitinda mimba cha Mungu. Yaani ni kama kitinda mimba, si unajua watoto wa mwisho namna ambavyo wanakuwa wanalelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tulimpa nafasi ya kwanza Mungu, na sasa hivi tusitegemee kwamba mpaka tuambiwe na rais kwamba eti nendeni mkaombe, tunatakiwa tuombe. Bwana Yesu asifiwe. ALIYEKUA anatuhamasisha jamani, ombeni, fungeni siku tatu, hayupo. Kama mlikuwa mnamtegemea hiyo, mtakiwa tumtegemee Mungu. Kuna kitu Mungu anatufundisha. Kwa hiyo usitegemee mpaka uambiwe eti na rais eti jamani mfunge siku tatu, au uambiwe na kiongozi wako wa dini jamani fungeni siku tatu, fungeni. Tuombe Watanzania, tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tusubiri mpaka viongozi wa serikali watuambie tuombe, sio kazi yao kwanza. Mpaka ikitokea hiyo neema wakakwambia kwamba tuombe, kama alivyotokea mfalme wa Ninawi walipoenda kumueleza habari ya adhabu inayokuja, akaambia watu wote wafunge, mpaka ng'ombe, mpaka mbuzi zikafunga, mpaka watoto wakafunga. Sio kila wakati mtapata hiyo neema. Majira na nyakati yanabadilika, lakini Mungu habadiliki hata siku moja. Mungu.